Mujibu wa sheria nchi yetu, anayesimamia na kusikiliza ile kesi, kuendesha kesi ni mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, kwa maana ni DPP. Na DPP ni director wa public prosecution, mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Sasa Katoro, ninawahoji, sisi wananchi ndio umma wa Tanzania, kweli si kweli? Na DPP anafanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ni mkurugenzi wetu sisi, mwajiriwa wa wananchi wa Tanzania, kweli si kweli? Kwa lugha nyingine, sisi ndo waajiri wa DPP. Tukimwambia DPP mshtaki huyu, anamshtaki, mwachie huyu, anamwachia, kwa sababu sisi ndo mabosi zake. Ndo maana anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Sasa sisi kama umma wa Katoro tunasemaje kwa DPP ambaye ni mwajiriwa wetu, ni kijana wetu? Tunamwambiaje DPP amwachie Lissu aendelee na kesi? Kama tunasema mwachie Lissu, nyosha mkono juu. Waandishi waione hii. Umma wa Tanzania ambao DPP ni mwajiriwa wake unamwagiza DPP aachilie mashtaka, amwachie Lissu huru. Nyosha mkono Katoro, kama tunataka Lissu aachiliwe kwa huru. Peoples wameisoma hiyo. Katika operesheni hii, kila nitapokuwa naenda nitakuwa nahoji mambo mawili: nani amefiwa, na sisi kama umma wa Tanzania tunasemaje kuhusu kesi ya Lissu. Sisi hatuongei na jaji anayesikiliza kesi ya Lissu, tunaongelea na mtu tunayemudu, mwajiriwa wetu. Sisi umma wa Tanzania tunamtaka DPP afute kesi ya Lissu, haina maslahi kwa umma, hatujamtuma aifungue. Hapo vipi? Hapo tumeingilia mahakama? Yaani wewe ukiongea na usiboi wako pale nyumbani unakuwa umeingilia mambo yake familia nyingine. Sisi tukiongea na kijana wetu, mwajiriwa wetu DPP, tumeingilia mahakama. Sisi tunamlipa DPP, tukimwelekeza fanya hivi tunakosea. Sasa Mwakitalu, wananchi na umma wa Katoro wanasema futa kesi ya Tundu Lissu, haina maslahi kwa umma. Katoro hapo vipi? Kama tunakubaliana nyosha mkono namna hii. Asante sana. Lakini la tatu la mwisho, ili nipishe wenzangu, muda umeenda. La tatu la mwisho, siwezi kuja Geita Katoro nisimkumbuke Kamanda Mawazo. Huu ulikuwa ni uwanja wa nyumbani wa Kamanda Mawazo, na Kamanda Mawazo alikuwa akisimama hapa, dunia nzima tunamsikiliza kutokea Katoro, viwanja vya satellite. Kweli si kweli? Nyosha mkono juu kama tunamkubali Kamanda Mawazo popote alipo, Mwenyezi Mungu ampumzishe mara pema peponi. Shusha. Lakini tunapomkumbuka Kamanda Mawazo, mimi namkumbuka kwa ujumbe wake mmoja tu, kwamba tungejua madini haya yatakuja kuwa laana kwa watoto zetu, tungejua madini haya yatakuwa chanzo cha vifo kwetu, tungemwambia Mwenyezi Mungu asitugaie madini haya. Watu wa Katoro miaka 10 baada ya Mheshimiwa Mawazo kupotea, amepumzika. Je, niwaulize, madini haya yana faida kwa vijana na wananchi wa Tanzania? Au kilio cha Mawazo kiko pale pale kwamba madini haya ndio chanzo cha umasikini, madini haya chanzo cha ulemavu, madini haya chanzo cha sisi kufukuzwa kwenye ardhi, madini haya ni chanzo kwa vifo kwa vijana wetu. Na Mawazo akaenda akatuambia katika siku anayohutubia kwamba wamezika Rwamgasa, wamezika Nyarugusu na